Wangapi wapo kwenye mahusiano na yanaeleweka eleweka? Let me see your hand. Wangapi wapo kwenye mahusiano lakini hawajui wanahusiana na nini? Let me see your hand. Wangapi wapo kwenye ndoa? Wangapi wapo kwenye ndoa na wanajuta kuingia kwenye ndoa? Wangapi katika maswali yote niliyouliza wamejikuta wamechanganyikiwa? Yaani wao ni confused, eh? Ndio wengi zaidi. Alright, sawa. Hongereni sana ninyi mnaendelea kututhibitishia takwimu zinazotuonyesha kwamba kadiri tatizo la changamoto ya afya akili inavyozidi kuongezeka ndivyo migogoro inavyozidi kuwa mingi zaidi. Kwa hiyo it's not a problem. It's not a problem. Idadi ya watu wanaozidi kuchanganyikiwa when it comes to relationship inazidi kuongezeka kwa kasi sana. Na katika jamii tunayoishi sasa hivi tunashuhudia kadiri tatizo la afya akili linavyozidi kuwa janga, ndivyo ambavyo idadi ya watu walioingia kwenye ndoa wanaojuta kuingia kwenye ndoa inazidi kuongezeka. Kadiri tatizo hili linavyozidi kuwa janga, ndivyo ambavyo idadi ya wanawake waliogairi kuolewa inaongezeka. Ndivyo ambavyo idadi ya wanaume waliofutilia mipango ya kuoa inaongezeka. Lakini pia idadi ya wanawake wanaotaka kuolewa lakini hawataki kuwa mke, yani anataka kuolewa lakini mpango wa kuwa mke hana, pia imeongezeka. Idadi ya wanaume ambao anataka kuoa lakini hana mpango wa kuwa mume, anataka kumiliki kiumbe kinaitwa mwanamke lakini yeye mpango wa kuwa mume hana, pia idadi hiyo imeongezeka sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna uhusiano wa moja kwa moja baina ya hili tatizo au hili janga la tatizo la afya akili na kupungua kwa uwezo wetu wa kuhusiana. Kama wewe uko hapa na unakiri wazi kwamba kuhusiana nyakati hizi kumekuwa ni kugumu sana, naomba nichukue fursa hii kukutia moyo na kukubaliana na hoja yako, kwa sababu ukweli ni kwamba sasa hivi ni ngumu sana kuhusiana katika nyanja mbalimbali kuliko wakati mwingine wote. In fact, kuna watu wapo hapa wamekuja kwenye mtoko wa fursa na watatoka hapa hawajahusiana na mtu yoyote isipokuwa yule ambao alikuwa wanahusiana naye before. That is how tough it is. Mnaweza ukafika hapa ukajikuta meza nzima mna chat, hamjaulizana majina. Na ni sawa kabisa. Because sometimes ni rahisi kuhusiana na watu usiowaona kuliko watu unaowaona. Hello?